Majina anaitwa Diallo Munga. Nilizaliwa Kongo, nikaanza kusoma, lakini kufika mwaka wa 1996 ikatokea vita nchini kwetu, kabidi nikate masomo, nikakimbia hadi nchi ya Tanzania. Na huko kwetu kilichosababisha tukimbie ni vita vilikuja na mauaji sana, kuua watu, kutesa watu, kubaka watu. Watu wengi waliuawa, na wakiua watu kwa macho yako ukiona ndugu zako wakiuawa, kama ni mama yako, kama ni baba yako, kama ni ndugu yako, kama ni dada, wazazi wako wanaweza wakabakwa, mama atabakwa mbele ya macho yako. Sasa hiyo ikatusumbua, baadhi tulipoteza wazazi, baadhi tulipoteana na wazazi, ikabidi tukimbie twende katika nchi jirani. Mimi nikakimbilia Tanzania pamoja na wazazi wangu katika kambi inayoitwa Lugufu. Huko tukaanza kuishi kwa taabu, kula kwa shida, tunakula chakula ambacho hatukuwahi kula, na unapewa chakula kidogo ukitumie kwa muda mrefu. Hiyo ilikuwa matatizo makubwa ambayo tulikutana nayo kambini. Chakula kidogo unakitumia kwa muda mrefu. Kupata nguo ilikuwa ni shida. Masomo, elimu ilikuwa ni uanze kulipa. Hivyo tukaishi kwa shida. Ikabidi nirudi hata nchini kwa ajili ya matatizo, maana kuna wengi walikufa kwa ajili ya chakula, wengi walikufa kwa kuumwa na manyoka, maana tulienda kuwekwa porini. Kufika 2007 ikabidi tena nirudie nyumbani, maana mateso yalizidi. Niliendelea kusoma huko kambini, nikabahatika kupata kumaliza secondary na nikamuoa mke wangu ambaye alipoteza wazazi wake wote nyumbani kwa vita. Walikutwa wako kanisani na ile kanisa walifunga milango na kuunguza kanisa yote.
Ambalo limesababisha vifo vya watu 14 huku 39 wakiripotiwa kujeruhiwa vibaya na kulazwa hospitalini.
Kwa hiyo wazazi wa mke wangu, baba, mama na wadogo wake wawili na kaka yake mmoja, wote walipotea kwenye kanisa hilo. Ndiye nilikutana naye huko Tanzania, nikamuoa, tukaenda nyumbani, maana tangu azaliwe alikuwa hajawahi kuonana na ndugu zake wengine. Ikabidi twende turudi nyumbani, lakini tulienda kuta bado vita vinaendelea. Na kufika 2010 na 2009 tena ikabidi tukimbie turudi Tanzania. Kupokelewa kwanza ili uwe mkimbizi ilikuwa ni taabu. Tukaishi miaka bila kuitwa wakimbizi, tukakaa huko kwa taabu tena hivyo, kula shida, kuvaa shida, kulala shida, makazi yenyewe shida. Kwa hiyo tukaanza kuishi hivyo kwa kujikaza, maana hatuwezi tukarudie tena kwa vita. Kufika mwaka 2018, 2019, UNHCR wakaniita, wakachukua malalamiko yangu wakaipeleka kwa serikali ya Australia. Bahati nzuri serikali ya Australia ikanikubalia, nikakutana na migration ya Australia huko huko Tanzania na nikakubaliwa kuja Australia. Yaani ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 11 tukafika hapa Australia. Nilikuja mimi na mke wangu na watoto wangu 7 na watoto wawili wa dada yangu ambaye tulipoteana naye kwa vita, nikabaki na hao watoto wake wawili, na ndio nilikuja nao wote mpaka huko. Na mpaka leo sijabahatika kumuona huyo dada yangu, sijui kama bado yuko hai au ameshakufa sijui. Hao ndo watu nilifika nao huku. Na kwa kutoka Tanzania kuja hapa Australia, huruhusiwi kuleta kitu kingine tofauti na nguo chache ambazo unaweza ukavaa, nguo mbili au tatu tu, huwezi kuleta kitu kingine. Mungu akasaidia tukafika hapa, tukapokelewa airport na wa case manager, wakatupeleka mpaka kwa nyumba zetu zile ambazo tulipewa za serikali. Walituacha mle na wakaondoka. Mambo mengine ilikuwa ni wewe sasa. Maisha tuliyoishi Afrika ya taabu, tulitoka vijijini na aletwa mjini kwa mara ya kwanza, na wananiacha nifanye kila kitu mimi peke yangu. Tukaanza maisha upya tena upya, hivyo ikawa ni kuhangaika, kupika chakula shida, kutafuta chakula chenyewe shida, maana tulipewa chakula chenye hatujazoea kula. Kupika, kutumikisha namna ya kupika chakula shida, maana hatujui tutapika namna gani chakula, ikawa ni shida. Kupata kwenye chakula chenye tunazoea kukipata tu ilikuwa ni shida. Ili twende kwa appointment, maana tulikutana na appointment nyingi, ili twende kule kwa zile appointment ilikuwa ni shida. Ili ujue namna ya kutumikisha hizi bus transport, public transport ilikuwa ni shida. Lugha yenyewe ndio ikawa shida kubwa, maana unaweza ukajue kusoma, lakini lugha yenye wanaandika kwa vile vyakula ambavyo wanahitaji haujui. Ukienda kwa hiyo appointment mpaka upate translator wa kutranslate lugha yako. Hiyo ikawa shida ambayo tulikutana nayo hapa Australia. Lakini japo hiyo kwa kuzoea zoea tu, tukaenda kuzoea, tukaanza ukikutana na mwenzako mweusi unamuuliza hivi inakuwaga, anakusaidia kukuelekeza namna ya kuishi hapa Australia. Tukakaa hivyo na tukaanza kusoma Kiingereza kwa TAFE. Bahati nzuri tukaanza kujuajua kidogo kidogo hivi, na sisi tunaweza kushukuru, maana huwezi kuuliza tena njia ya kwenda sokoni, huwezi kuuliza namna ya kutumia basi, huwezi kuuliza chakula cha Kiafrika utakipata wapi, huwezi kuuliza. Sasa hivi unatumia vyote peke yako. Na mwisho ni kwamba tunashukuru sana serikali ya huku na tunashukuru pia wakaaji wa huku, maana wametusaidia kwa kuishi hapa Australia kwa amani, na pia kanisa letu la Wesleyan Methodist Church hapa Adelaide tumefungua mradi kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu au ambao wanakuja kutoka nje za kigeni, wakimbizi wengine, ili kuwasaidia kwa kujua namna ya kutumia hizi public transport, kuwasaidia kwa kutafuta nyumba, maana kupata nyumba sasa hivi imekuwa ngumu. Kuwasaidia pia kujua sehemu kwenye wanaweza kapate chakula cha sisi wa Afrika na hata sehemu nyingine, na kwa wakimbizi wengine. Tunawasaidia pia kwa usafiri, maana mtu akija ana appointment nyingi, tunatumia magari yetu kwenda kuwachukua nyumbani kuwapeleka kwa appointment. Tunawasaidia pia hata manguo, maana mtu anakuja na nguo ndogo. Kwa hiyo kanisa letu la Wesleyan, Free Wesleyan Methodist, tumeanzisha mpango huo wa kuwasaidia ndugu zetu ili wasihangaike zaidi wanapoingia hapa Australia. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Australia na makanisa mengine watusaidie ili tupate kusaidia wandugu zetu ambao wanatoka kwenye matatizo. Mungu awabariki na tuwe pamoja. Asante.